Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levis 001. Leo nataka kuzungumza na Riggy G ama Gachagua ukipenda, the former deputy president of Republic of Kenya and the second to be precise. Sijawahi toa ujumbe wowote kuhusu Rigathi. Yale mambo nishawahi ongea kumuhusu ni mambo ya politics, lakini sijawahi pata ujumbe wake, na nimekuwa sana nikitamani nipate ujumbe wake. Hata kuna watu huwa wananiuliza, "Apostle, mbona uongeagi kuhusu Riggy G?" Nikawaambia kwamba mimi kama sina ujumbe wako I can't speak, lakini nikipata ujumbe nitazungumza. Sasa nimepata ujumbe wako Riggy G, na ninaomba unisikilize. Ninatumaini kwa sababu wewe ni bwana ya Reverend, utanisikiliza na hutanipuuza kama wanasiasa wengine. Nashukuru Mungu kwa kunipa ujumbe wako sa, basi naomba unisikilize. Mtu yoyote ambaye anaweza kufikisha ujumbe huu kwake, basi na ufike na Mungu atakubariki. Basi kuna mambo ambayo nimepewa na nitakuambia sa. Langu ni mimi kutoa message ambayo nimepewa. Kazi yangu inaishia hapo. Basi jambo la kwanza ambalo nimeambiwa nikuambie ni hili. Nimeambiwa nikuambie hivi na Mwenyezi Mungu. Mbingu inasema namna hii ya kwamba don't despise yourself. Don't despise yourself. I don't know why. Watu wakikuona kule nje wanaona wewe ni mzee ambaye mkakamavu na una ushujaa mwingi sana na wewe sio muoga. Ukipenda wewe husema wewe ni mtoto wa Maumau. Lakini Mungu anasema kwamba usijidharau. Sijui kwa nini amesema namna hiyo. Jambo la pili ambalo Bwana ameniambia nikuambie ni hili. Mungu atakutumia kuvunja kiburi cha watu wengi kinyume na matarajio ya wengi. Watu wengi wanakudharau. Watu wengi wanakudharau, na ndio unaona hata wengine hukutukana tu. Lakini Mungu anasema ya kwamba atakutumia wewe kuvunja kiburi cha watu wengi na kubadilisha msimamo na mtazamo wa watu wengi sana. Mimi sitaongeza wala kupunguza. Maneno hayo ambayo ninasema, nilipokuwa ninasikia, niliamka na kuyaandika ili nisisahau. Jambo lingine ambalo Jehova amesema ni hili. Mungu atatumia aibu na fedheha uliyoipata kuonyesha utukufu wake. Mungu atatumia aibu uliyopata kuonyesha utukufu wake. So whatever that you went through, the humiliation, the shame, whatever that you went through, God is saying that he will use it to glorify his name. All right? The other one, number 4. Mungu anasema namna hii, usikubali kuingiwa na kiburi. Usikubali kuingiwa na kiburi kama waliokutangulia. Usikubali kuingiwa na kiburi. Don't allow the spirit of pride to come over you, says the Lord. Number 5. Mungu amesema hivi, Mr. Riggy G, usijaribu kufinyilia watu watakaokimbilia kwako kutafuta refuge. Usiwafinyilie kwa njia yeyote, asema Bwana. Number 6. Mungu amesema umpatie nafasi katika mambo yako yote yale unayoyafanya. Anasema, give me a place in your activity and I will help you. Narudia hiyo tena, namba 6. Mungu anasema hivi, Riggy G, give me a place, a space in your activity and he will crown your effort with success.
Right, sir? Namba 7. Bwana ameniambia nikuonye maneno haya. Usifurahi vile watu wanatoka kwa adui wako na kujoin vuguvugu lako. Usifurahi vile watu wanatoka kwa mlengo fulani ama watu fulani ambao walikuchukia, ambao waliongea vibaya kwako, ambapo all of a sudden wameona kwamba wewe ni mzuri. Wale wanaotoka kwa camp ya adui zako, Mungu anasema usifurahi. Amesema wengi ni mtego. Wengi ni mtego. Former Deputy President, sir, don't be happy because masses are joining you from the camp of your enemy. Many are your enemy. Wengi ni maadui wako na ni mtego. No matter how sweet their words are, no matter their contribution, wengi ni mtego. Watatumika kama chambo cha kukunasa. Watatoa siri zako, watatoa mipango yako. Kwa hivyo Bwana anasema uwapokee kwa hekima na uwe vigilant, maana wengi ni mtego. Bwana amesema pia kuna watu wengi wako katika kampu yako, lakini hawako pamoja na wewe. Bwana anasema kwenye kampu yako kuna wasaliti. Kuna wasaliti. This is a message from God. Don't despise me, sir. Nimetumwa kwako. Don't despise what I'm saying, or don't downplay what I'm saying. Uko na watu ambao unaona wanabidii sana, lakini Mungu anasema sio wa kwako, ni wasaliti wako. Jambo hilo lingine ambalo Jehova ameongea loud and clear, amesema hivi: usifuate njia za waliokutangulia. Usifuate njia za wale waliokutangulia. I don't know what God means by that. Lakini usifuate tabia za wale ambao wamekutangulia. Jambo lingine ambalo Jehova amekuwa loud and clear, Mungu amesema usirudie makosa yale ulitenda tena. Don't repeat the same mistake that you did. Usirudie. Hii ni onyo kutoka kwa Mungu. Reverend Dorcas, I wish you see this clip. Unaweza ukamfafanulia mumeo katika anga za kiroho, maana wewe ni mchungaji. This is not politics. Haya ni mambo ya kiroho. Jambo la mwisho ambalo Jehova amesema nikuambie. Amesema upunguze kuongea sana wakati huu. Upunguze kuongea sana wakati huu. Amesema watakunasa katika maneno yako. Akasema sasa uyachunge ya kuongea na yasiyo ya kuongea katika msimu huu. Mungu atakuongoza wakati unaofaa wa kuongea mambo mengine. Mungu anasema kuna mambo utakayoyanena sasa hivi mazuri sana na ni ya haki, lakini yatapotelea kwenye mawingu ama mawimbi ya kisiasa. Watu hawatakuelewa. Sasa Jehova anasema ujue ya kuongea kwa msimu huu na msimu unaokuja. Narudia tena, Bwana anasema upunguze kuongea kwa sasa. Sio kila kitu cha kuongewa wakati huu. Kuna msimu unakuja, maneno hayo unaongea ndiyo yata make sense. Thank you, sir. God bless you.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akimtumia ujumbe aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, akisema na kutaja yale ambayo ameweza kutumwa ili aweze kumfikishia ujumbe ambayo ameweza kuitoa kwa makini, jambo ambalo amesema kwamba asilipuuze. Ameweza kuongea na kuzungumza na Rigathi Gachagua suala kuu, akimzungumzia yale ambayo ameambiwa aweze kuzingatia na ameweza kuyataja moja baada ya nyingine. Ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyoyasikiza kwenye hizo clip ambao umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui kama unamjua Apostle Levis, ni apostle ambaye anajulikana sana hapa Kenya. Amekuwa akitabiri mambo mengi na kwa kweli yamekuwa yakitimia. Sasa hivi amekuja na unabii ambaye ameweza kumwachia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis? Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana na ukuwe na siku njema.